Kwani anasema anatoka Tanzania bara? Kuna hoja zingine wabunge wameniambia, mwalimu usiende ukafumue, zingine zitunze. Hiyo haihitaji kwenda shule. FIFA anatoa barua Yanga ni bingwa. Infantino anatoa bingwa Yanga, bingwa ligi kuu Tanzania. Sio Tanzania bara. Sasa zaka za kazi ya juu maskini ya Mungu. Aya, Azam mwenye mpira wao wanaonesha wameajiri wafanyakazi karibia 300. Hasa mwenye TV wanasema Yanga ni bingwa mara 30. Kijakazi chake kinasema sio mara 30. Hiyo ndio changamoto ambayo katika mpira katika nchi. Sasa CAF wanafahamu na historia wanajua kuwa Yanga ni bingwa mara 30. Tunafanya nini leo?
Ndio.
Timu zote 16 ligi kuu Tanzania bara, viwanja 8. Ile helikopta imeanza. Kila kiwanja katika nchi ambao wanacheza ligi kuu leo wataona ile kombe.
Ah bwana.
Kwa sababu ndio kwa sababu ndio timu ambazo zimechangia Yanga kuwa mabingwa.
Kwa nini mnafanya hivyo?
Simba hajachangia Yanga kuwa bingwa.
Anataka mrudiane, anasema
Haujajibu swali. Simba hajachangia Yanga kuwa bingwa.
anasema mlipotea.
Haujajibu swali. Simba hajachangia Yanga kuwa bingwa. Tafsiri yake ni nini? Timu zote, timu 16, timu kuna viwanja 8. Wataona likombe tutashusha.
Mpaka Simba
Hii itaenda kukaa Arusha.
watapiga mawe.
Yaani sikiliza mimi. Simba ndio timu ya pili imetuchangia pointi nyingi mwaka huu. Ukiacha KMC pamoja na Dodoma Jiji ambao pointi 6 magoli 8. Simba imetuchangia pointi 6 magoli 7. Kwa mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba, wachezaji wa Simba, ni lazima waone likombe.
Watapiga mawe.
Wataona kombe kwa sababu watasema hili kombe maana yake anaenda kuwa Yanga. Sisi Simba tumechangia hili kombe ubingwa wa Yanga. Yaani watake wasitake, ni kwa kilazima waone hili kombe, na tutapeleka kila nyumba nchi hii. Hii helikopta tumekodisha ndani ya mwezi mmoja. Kila nyumba nchi hii helikopta itazunguka kila nyumba, utaambiwa wewe Mtanzania, wewe mvuja jasho, wewe maskini, wewe manamba nchi hii. Hili kombe maana yake ni ya bingwa kihistoria katika nchi hii. Timu muasisi wa mashindano ya klabu bingwa na muasisi wa mashindano haya Yanga Africa ni bingwa mara 30, kikombe iki hapa.
Shika mic vizuri. Haifuati sasa ionekane. Shika mic vizuri.
Kila shabiki wa nchi wataona. Tunafanya hivyo kuambia tu kwa sababu tunataka tuende katika mashindano, kwa sababu sisi kama mabingwa. Na tumewambia mwaka huu, mwakani, kwa sababu sasa hivi kuna vita ya vita, mimi nasema vita ya mke mwenza. Hakuna ugomvi duniani. Sisi ambao tumewakawali tunajua hakuna ugomvi duniani kama mke mwenza. Leo nafasi ya pili, nafasi ya tatu amejaa kwambia nitamtoa leo, huyu mwingine hii nafasi ya pili mimi sitaki. Hizo ni vita ya wake wenza. Mke mmoja ametukimbia katika CRDB Federation. Huyo mdogo ametangulia ameenda Zanzibar. Na kuhakikishia tunaenda kummanua. Yaani tunamanua huku bara, tunamanua huku, kwa sababu tunasema hawa wote ni vibaraka. Leo hii unamwona Bakhresa anadhamini Simba, anadhamini na Azam. Leo Bakhresa yuko laza afungwe na Simba, yuko laza ampe Simba kombe la Muungano, yuko laza kwa wachezaji, lakini angapo wachezaji hawataki. Kwa hawa vibaraka wawili kati ya Simba na Azam ni vibaraka. Ni lazima tuwashughulikie. Tushamshughulikia mama mtu, mke mkubwa, bado mke mdogo tunaenda kumshughulikia Zanzibar tarehe 2.
Tukutane baadaye.
Shukrani.